Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza YouTube thumbnail. Nikisema YouTube thumbnail namaanisha zile picha ambazo zinakuwepo katika video ambazo utakuwa na upload katika YouTube. Unajua unapo upload video katika YouTube unashauriwa kuweza kutengeneza picha pembeni na usichukue za ndani ya ile video yako ili kuweza kutengeneza picha nzuri ambayo itawavutia watu wataweza kuclick zile video ambazo utakuwa na upload. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kuweza kutengeneza hizi YouTube thumbnail, na nadhani unakutana na picha ambazo zinakuwa katika video zangu ninapo upload katika YouTube, na zile picha nakuwa na upload nakuwa natengeneza kwa kutumia Adobe Photoshop na kisha na upload zikiwa pamoja na video zake. So katika video hii nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo huwa natengeneza mimi na wewe, ili kuweza kujifunza na kujua jinsi ya kutengeneza YouTube thumbnail kwa ajili ya video zako ukiwa ndani ya kompyuta yako kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Zipo na njia nyingine kama nilivyotangulia kusema, unaweza kutumia Canva kwa wale ambao hawana program ya Adobe Photoshop, na Canva ni rahisi pia, naweza nikaja kuwafahamisha kwa kupitia na Canva. So leo ache tuingie ndani ya Adobe Photoshop kama hivi ambavyo unaona. Hii ni mifano tu mwa YouTube thumbnail ambazo simple tu, jinsi ya kutengeneza ni rahisi sana katika Adobe Photoshop. Kama hivi ambavyo unaona, hizi ni picha tu ambazo nimezitengeneza zinazoenda kukaa katika video zangu ambazo nakuwa na upload katika YouTube. So hata na wewe unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo fungua programu yako ya Adobe Photoshop. Kitu cha mwanzo cha kuzingatia, okay, wacha nije huku kwanza. Utakapofungua tu programu yako Adobe Photoshop itafikia hapo katika startup page. So hapo utakuja uta click katika hii new file, lakini pia una uwezo wa kuja katika file uka click katika hii new, ni sawa na kuclick hapo katika hiyo button ya new file, na box hii ita appear hapa ambayo inakuruhusu kuweza kutengeneza new document. Okay? So hapa kuna vitu kadhaa vya kuweza kuzingatia. Unajua kuna size ambayo unatakiwa uzingatie, size ya YouTube thumbnail ambayo tayari imewekwa na inajulikana tayari, YouTube wameiweka, wanakushauri uweze kutumia size hiyo kwa ajili ya kutengenezea YouTube thumbnail. Na size yenyewe mimi tayari nimeisave kwa vile nakuwa natengeneza YouTube thumbnail mara kwa mara ninapo upload video zangu, kwa hiyo nimeona vizuri kuweza kuisave na kuwa nayo katika programu yangu Adobe Photoshop. Kwa na wewe unaweza kufanya hivyo ukaisave, nitakufahamisha jinsi ya kuisave na ili usiweze kusumbuka unapoendelea kuweza kutengeneza YouTube thumbnail ukiwa katika programu hii ya Adobe Photoshop. Kwa huku pembeni upande wa kulia kuna sehemu ya kuweka jina, okay, la hiyo new document ambayo unaenda kuitengeneza, lakini pia kuna width na height. So tutakwenda kutumia pixel hapa. Kama kuna kipimo kingine chochote hakikisha una tick, unaweka pixel, na baadaye kipimo cha YouTube thumbnail width ni 1280 lakini height ni 720. Zingatia. Kwa katika width hapo utaandika 1000, okay, 1280, lakini pia katika height nimekwambia ni 720. So hichi ni kipimo kizuri cha kuweza kutumia katika kutengeneza YouTube thumbnail za video zako. So baada ya kuweza kufanya hivyo, kwa vile tunaenda kudisplay tu katika device zetu hizi, so resolution utaacha hiyo hiyo 72, color mode hiyo hiyo RGB, acha setting hizi za chini kama zilivyo hivi. Lakini baada ya hapo una uwezo wa kusave hii document ukawa unaitumia mara kwa mara ikakurahisishia wewe. Pengine unaweza ukasahau hivi vipimo, lakini kama tayari umesha save, just kwa kuclick tu utakuwa na uwezo wa kuitumia. So unaweza kuclick hapa ukapelekwa hapa kuweza kusave preset, ukaipa jina mfano YouTube thumbnail na ukaweza kusave. Kwa vile mimi nimesha save tayari, kwa hiyo nita cancel tu hapa, lakini kusave ni kama hivyo. Kwa zingatia hapa width na height, 1280 width na height ni 720 ikiwa katika kipimo cha pixel. Baada ya hapo uta click katika button hii ya create, na unaona hii imekuja hapa ikiwa inaonekana hivi. Okay, pengine yako itakuwa tofauti, hutoweza kuona hii artboard. Mimi wakati natengeneza hapa, okay, new, wakati natengeneza hapa katika artboard palikuwa pana tick na ndio maana ikaja pale artboard. Lakini una uwezo wa kuondoa tick, uka create na ikaja kama hivi inavyoonekana hii hapa. So baada ya kufunguka hapa sasa ndio utakwenda ku design hiyo YouTube thumbnail yako ionekane vipi na kuweza kuvutia wale watazamaji waweze kuclick video yako, kwa sababu hizi YouTube thumbnail ndizo ambazo zinawavutia Waweze kuclick na kuona kile ambacho kimo ndani ya hiyo video. Kwa mimi kuna video nahitaji kutengenezea YouTube thumbnail yake, ambayo video zenyewe zinahusu namna gani ya kubadilisha color ya window taskbar, lakini pia kucheck which version of Windows ambayo upo nayo. Kwa nitaanza na hii, nahitaji mimi kutengenezea YouTube thumbnail ya video hii. So moja kwa moja nitakuja, kwa vile video hii inahusiana na kompyuta na Windows, basi moja kwa moja nitaenda kutafuta picha ambayo nahitaji iweze kuonekana kama mtu yupo katika kompyuta na anafanya kile ambacho naonyesha katika hiyo video. Kwa hiyo hapa nitaenda kuingiza hiyo picha. So utakuja huku katika hii tab ya file, menu ya file, utakuja katika place embedded. Hiyo ndio jinsi ya kuingiza picha. Nadhani kuna tutorial fupi fupi ambazo nimekuwa nikiupload mara kwa mara nikifundisha jinsi ya kufanya vitu tofauti tofauti katika hii program ya Adobe Photoshop. Kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, basi tayari una uelewa mzuri wa kuweza kutumia application hii ya Photoshop. So mimi nitaangalia picha yangu iko wapi, na picha hii tayari nimesha download. Kwa hiyo na wewe unaweza kwenda kudownload. Tayari nimefahamisha site ambazo unaweza kuzitumia ku download free image ambazo hazina copyright. So nitakuwekea linki katika description, unaweza kuclick hiyo video ukaenda kuangalia na kuona hizo site ambazo nimeziongelea na ukaweza kupata picha nyingi tu kama hizi ambazo mimi huwa nazitumia. So hii hapa Pixel, nita select, nadhani picha hii inaendana na maudhui ya video yangu. So picha yangu itafunguka hapa katika hii document yangu, na nitaisogeza vizuri hapa, nitaiweka hapa pembeni, itaonekana hivi. So nitaisogeza tena kidogo, okay, then nita click right huku juu kwa accept. Baada ya hapo, umeona hapa kuna nafasi huku, wacha niiweke ionekane vizuri. Kwa hiyo nitaiweka ikiwa katika hali ya gradient. Okay, so moja kwa moja katika hii picha yangu nitatengeneza layer mask, add layer mask hapa, kisha nitachagua gradient ama G keyboard shortcut kuweza kufika katika tools ya gradient, na baada ya hapo nitakuja mwisho wa picha yangu hapa na kuclick na kusogeza hadi hapa na kuachia, nitapata ile gradient ambayo itatengeneza horizon kama hii. Ukiangalia sasa hivi inaonekana vizuri picha yangu ikiwa imeingiliana na ile background ya hii picha yangu hapa ama document yangu. So baada ya hapo nita click V kuweza kuchagua move tool, kisha nitailock hii picha yangu hapa, sitaki kuweza kuigusa tena. Kwa hiyo hapa sitoweza kuigusa tena wala kuiharibu hapa picha yangu. Baada ya hapo nahitaji sasa kuandika maandishi hapa kuonyesha video hii inahusiana na kitu gani. Na video hii mimi inahusiana na jinsi ya kucheki version ya window yako ambayo unatumia. So nitakopi tu maelezo yangu haya ambayo tayari nahisi yanafaa pia kuyatumia humu. Nitakuja katika text ama type tool, nitaklik hapa, keyboard shortcut ni T. Ukiclick T moja kwa moja unaletwa katika type tool, na tayari nimeselect type tool, na nitakuja hapa nitaangalia font ambayo nahitaji kuitumia. Nitatumia hii Oswald. Kama itakuwa haionekani vizuri basi nitaweza kubadilisha, na style yake ipo heavy, imekoza sana, size 22, vitu vyote unaweza kubadilisha baadaye, lakini rangi nitabadilisha kabisa na nitaweka rangi nyeusi. Click OK, then nita click hapa na nita paste yale maandishi niliyocopy kule katika faili yangu. Paste, haya hapo yameshakaa. Then nita select Control A. Baada hapo nitaongeza size, ukubwa wa maandishi yangu uonekane kwa ukubwa kama hivi. Then baada ya hapo nitayavunja vunja yakae vizuri na kudisplay vizuri. So hapa version of Windows hapa you have hapa how to check which version. Okay, off, wacha nishushe. Okay, of Windows, alafu hii nisogeze hapa, kisha baada ya hapo wacha ni select. Naweza kutumia hizi arrangement nikaweza kuweka hapa, nyingine ianze hivi, click right kwa accept. So hapa okay, nadhani inaonekana vizuri. Nita select Nitaongeza ukubwa font zangu ili ipate kuonekana na kudisplay vizuri, isomeke vizuri. Nitaisogeza kwa hapa. How to check which version of window you have. Okay, baada ya hapo nadhani imekaa vizuri. Wacha hii gradient niiongeze kidogo. Kwa nitakuja katika picha yangu, nitaondoa kufuli, nitaselect katika layer mask yangu, nitachukua tena gradient, nimeclick G katika keyboard, nita click hapa katika picha yangu, nitaongeza, unaona imeongezeka. Click V katika keyboard, nitaweka kufuli kuweza kufunga lock. So hapa tayari nadhani inaonekana vizuri. Hii ni simple YouTube thumbnail ambayo nimetengeneza kwa lengo tu la kuweza kufahamisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza YouTube thumbnail katika application hii ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa makini na kutulia unapotengeneza YouTube thumbnail, kwa sababu ndio kitu ambacho kitaenda kuwavutia wale watazamaji hadi kuweza kuclick YouTube video ambayo utakuwa umeupload. So baada ya hapa kuweza kutengeneza hii, so kitu ambacho nitakifanya ni kuweza kusave hii picha ama kuexport. Na kuweza kuexport utakuja katika file menu huku ama file tab, then utakuja katika export, simple export as. Okay, itafunguka box hii hapa. So hapa nitaongeza quality, nitaweka 7, format nitachagua JPG. Kama kuna format yoyote unaweza kuweka JPG ama PNG, yote ile so nzuri, nadhani ni JPG. Then utaacha kama kulivyo katika hizi setting nyingine na uta export. Okay, na uki-export utaenda sehemu ambayo nahitaji kuhifadhia. Mimi nahitaji kwenda kuhifadhia kule kule katika ile video yake ambayo ni hapa, na nitacopy tena haya maandishi nitapaste hapa yakiwa kama ndo jina la hii YouTube thumbnail yangu. Mbele nitaandika YouTube thumbnail. Okay, then click save, na tayari nitakuwa nimeweza kusave hii YouTube thumbnail ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya video yangu ile ambayo nahitaji kwenda kuiupload. Na video hii utaweza kuiona muda si mrefu katika YouTube channel yangu ikiwa na YouTube thumbnail hii hii. So nadhani umeweza kujifunza hapo namna gani ya kuweza kutengeneza YouTube thumbnail kwa kupitia program hii ya Adobe Photoshop katika kompyuta yako. Kama una maswali yoyote unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment. Nitakuwa nikija kukuonyesha jinsi gani natengeneza YouTube thumbnail zangu mara kwa mara katika application hii ama program hii ya Adobe Photoshop. Hii ni very simple, lakini kuna nyingine zinakuwa unatakiwa utulie na uweke muda wako kwa ajili ya kuweza kutengeneza. Unaona kama hii the way inavyoonekana, na nitakuja kufahamisha jinsi gani ya kufanya kama hivi na wewe. Okay, so endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado huja subscribe na like video hii. Kama una maoni yoyote basi utaniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Kwa leo sina la ziada, tayari nimeshapata YouTube thumbnail ya kwenda kuitumia hii hapa, na nikiklik hapa kuweza kufunguka inaonekana hivi, kwa nadhani inajitosheleza. So tukutane wakati mwingine, tutakuja kufahamishana kitu kingine, na kama kuna kitu chochote ambacho kinakukwaza unahitaji kuweza kufahamishwa, unaweza kuniambia pia katika sehemu ya comment, na nikaja pia kukuelewesha namna gani ya kufanya hicho kitu ambacho kinakusumbua kwa muda mrefu. Asante sana, tukutane muda mwingine.